Nani anaswali kwa kubeua? Kuna wanaoswali lakini kuna wanaswali tuonane, au ndio miongoni mwa sababu Mwenyezi Mungu kututaka sie tuswali jamaa alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, tuonane, tujuane. Nani anaswali na mawazo, nani anaswali kwa kubeua? Kuna wanaoswali lakini kuna wanaswali tuonane. Sawa. Alfajiri tunaulizana hali, mmeamkaje? Alhamdulillah, salama. Okay, kila mmoja anaingia katika shughuli zake, machinga machinga, gereji gereji, wa kazini kazini, wa serikalini serikalini, wa private sector, watu wanakwenda wa sokoni sokoni, wa wapi. Tunakutana tena adhuhuri, bwana mambo vipi tangu asubuhi? Mambo yanakwenda inshallah. Okay, poa poa, tunaombeana Mungu. Tunarudi tena tunakutana alasiri, as-salatul wusta. Bwana, vipi, umekosea wapi? Magharibi tunakusanya, sawa. Isha mahesabu tunaagana, kesho tena. Mwezi huu hamna anayewagusa. Leo hatuna hiyo desturi. Mtu akifundisha hapa atapita tu, waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibni sabil dhalika khairun. Wewe waeleze watu nini kinachoelezwa hapa, kwa sababu vita kubwa wanaopigwa Waislamu, vita kubwa ni uchumi. Latublawunna fi amwalikum, alafu ndio wa anfusikum, kisha wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira fa in tasbiru wa tattaqu dhalika min azmi al-umur. Hamjawahi kuiona aya hiyo? Mwenyezi Mungu anasema mtakutana na vikwazo vya kiuchumi kwa watu wa upande wa pili, fi amwalikum, katika economy, latublawunna fi, mtawekewa. Yani kitu cha kwanza wenzenu watadhibiti uchumi. Sisi wote tumepatwa kwa sababu uchumi, nothing, we are less, sawa, nil. Leo nimekasirika, sisi tuko nil, bankrupt. Huwezi kusema, yani wenyewe wanakuambia man lam yakul min quwwati fasihi la yantiqu bi quwwati fikrihi, asiyokula kwa nguvu ya mkono wake na shoka lake hawezi kutamka kwa fikra yake.